Habari za mchana, mimi na balozi wa Indonesia. I visit one of the attractive place in Indonesia. There is Labuan Bajo. So my visit here, my objective visit, in line with the program of the government, in line with the program of the President Joko Widodo, because Indonesia has 10 priority destination.
We are very happy to give our ambassador to come here and introduce Tanzania destination also to here in Labuan Bajo, because basically we have the same character of to introduce the Tanzania destination to our people here.
Tunafurahi balozi wetu kuja kutambulisha vivutio vilivyopo nchini Tanzania hapa kwetu Labuan Bajo, ukizingatia tuna vivutio vinavyofanana.
Vitabu viwili ambavyo ameviandika kwa lugha ya Kiindonesia akilenga hasa kuelezea vivutio vinavyopatikana nchini Tanzania, lakini pia vinavyopatikana hasa kwenye masuala mazima ya uwekezaji. Na unavyoona hapa ni safari ya kufahamishana kuhusu fursa zinazopatikana katika sekta ya biashara na utalii. Ameandika vitabu hivyo kwa lugha ya Kiindonesia. Lakini pia tunaona Labuan Bajo Tourism Authority, lakini kati ya hayo tunaona Labuan Bajo ni kati ya sehemu 10 ambazo zimetengwa na serikali ya Indonesia zikipewa jukumu kubwa la kuhakikisha maeneo hayo yote yanakuwa kiutalii na kukuza pato la taifa. Katika vitabu hivi tunaona kumeandikwa jiji la Dar es Salaam kwa lugha yao, jiji la Dar es Salaam. Hapa nje kimeandikwa neno Kilimanjaro, lakini ni mengi yametajwa humu. Kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, Lake Manyara, National Park Mount Meru na mengine mengi, Zanzibar pia, vyote vimetajwa katika swala zima la vivutio vinavyopatikana nchini Tanzania. Tunaona hapa Balozi Ratlan Pardede namna anavyojitahidi kuonyesha ile maana ya ubalozi, ya kuwa balozi kati ya nchi ya Tanzania na Indonesia, lengo kubwa ikiwa kuzifanya nchi hizi mbili kukua kiuchumi hasa kwa kasi ya juu. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Zaitun Mkwama wa TBC.